Kabisa. Hao ndio waratibu wa mwaka huu. Safi kabisa. Shangilia, shangilia TUGHE. Safi kabisa. Tawi la mamlaka hali ya hewa, maslahi bora, mshahara juu, kazi iendelee. Safi kabisa. Chuo cha utumishi wa umma tawi la Tanga. Safi kabisa. Maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, kutoa mafunzo ya muda mrefu na mfupi, shauri elekezi, tafiti timizi na utoaji wa mafunzo bunifu kwa njia za teknolojia ya kisasa. Maslahi bora, mshahara juu, kazi endelee. Shangilia watumishi, shangilia bwana unapopita kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Safi kabisa. Mbona watumishi mmekata tamaa eh? Leo basi atakuwa Bodi ya Mkonge Tanzania, karibuni sana. Safi. Rau nao ndo wanafuatia. VETA Tanga, maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee. Shangilia watu wa VETA, piga kelele. Safi kabisa. Aya, twende twende, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Tunazunguka hapo, tunaenda kukaa. Tuzunguke nyuma ya mahema haya. Zunguka nyuma ya mahema, zunguka nyuma ya mahema, hatutoki, tunazunguka nyuma ya mahema haya. Wafanyakazi mnakwenda wapi? Tuwe nyuma ya mahema hapo, tusubiri, tunaendelea na ratiba. Tunakwenda kukaa. Tukae, tusimame huku kuimba wimbo wa mshikamano kwanza. Naomba tusiende huko, baada ya wimbo wa mshikamano tutatawanyika. Naomba tuwe nyuma ya mahema, tuna wimbo wa mshikamano. Baada ya hapo tutatawanyika, na hata mbele ya mahema tunaweza kuwepo. Safi kabisa. Wakala wa barabara Tanzania, safi. Shangilia. Ay, safi kabisa, safi kabisa. Ay, ujenzi wa nyumba 1000 Dodoma. Ay, safi kabisa. Maisha bora, mishahara juu, kazi iendelee. NHC, TRC, ay, nayo imefufuka. Maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee. Safi kabisa. Ay. TPB Bank, maslahi bora, mshahara juu, kazi iendelee. Safi kabisa. Halmashauri ya jiji la Tanga, maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, au ni tangu hao. Safi kabisa. Maslahi bora ni chachu ya ufanisi mahali pa kazi. Safi kabisa. Wafanyakazi tusiende majukwaani mpaka tumalize kuimba wimbo wa mshikamano. Safi. Tawi la TUGHE, polisi mkoa wa Tanga. Safi kabisa. Ongeza mwendo, ongeza mwendo. Naomba tuwe uwanjani, tuwe uwanjani. Naomba tusitoke, tuwe uwanjani. TARURA mkoa wa Tanga. Safi sana. Hifadhi ya bahari ya Silkans Tanga. Safi kabisa. Matumizi ya mabomu punguza thamani ya samaki. CHODAWU nao ndio hao wanaingia. Maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee. Safi kabisa CHODAWU. Tawi la CBA hoteli ndio hao tunawaona. Maslahi bora, mshahara juu, kazi iendelee. Safi kabisa. Wanasema korona haitutetemeshi, kazi zinaendelea, ila tahadhari lazima tuchukue. Safi kabisa. Naona NSSF safi kabisa, karibuni. Doruta.
Safi sana. Chama cha wafanyakazi wa bandari, karibuni. Chama cha walimu CWT, ajira mpya ni muhimu kwa maendeleo ya taifa kabisa. Hamasisha, hamasisha, hamasisha.
Kama sio juhudi zetu walimu, kama sio juhudi zetu walimu, kama sio juhudi zetu walimu, na Samia angetoka wapi? Kama sio juhudi zetu walimu, kama sio juhudi zetu walimu, kama sio juhudi zetu walimu, na Mpango angetoka wapi? Kama sio juhudi zetu walimu, kama sio juhudi zetu walimu, kama sio juhudi zetu walimu, na Shigela angetoka wapi? Tunaondoka, haya twende, tunaondoka, tunaondoka. Wape hai, wape hai, wape hai, wape hai. Njoo, njoo, amea kwetu, njoo.
Yeah. Mshahara juu, kazi iendelee. Ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Hawa ndio waliojaliwa kufika leo, shirika zima. Wakala wa vipimo mkoa wa Tanga, kauli mbiu maslahi bora na mshahara juu, kazi endelee. Matumizi ya vipimo sahihi kwa maendeleo ya viwanda. Safi sana. Wakipita tunawapigia makofi jamani. Siku ya wafanyakazi, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga UWASA hiyo. Twende Tanga UWASA. Maslahi bora kwa watumishi ni kichocheo cha uwajibikaji na utendaji wenye tija. Maneno kuntu. Safi kabisa, piga makofi. Naona mnaongozwa na Engineer Hill. Safi kabisa. Safi kabisa, wafanyakazi wa Tanga UWASA. Mamuji na wao hawakubaki nyuma, wamepita na wao. Safi kabisa. Mei Mosi Tanga 2021, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, maslahi bora, mshahara juu, kazi iendelee. Bima ya afya kwa wote, chachu ya maendeleo. Safi sana. Bima ya afya, twende, ongeza mwendo. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Tanga Bombo, maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee. TCAA, safi kabisa. Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, safi kabisa. Maslahi bora, mshahara juu, kazi endelee. Tanzania Revenue Authority, hawa ndio wale wanatukusanyia kodi na zinachukuliwa juu kwa juu. Safi kabisa. Mamlaka ya Mapato Tanzania, hapa utake usitake zinaondoka tu. Safi kabisa. Kazi yenu ni njema, tunashukuru. Mabarabara tunayaona. Shirika la Ukaguzi na Usimamizi wa Vyama vya Ushirika COASCO, maslahi bora, mshahara juu, kazi endelee. Safi kabisa. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, maslahi bora, mshahara juu, safi kabisa, kazi iendelee.
2021 Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Naomba wafanyakazi tuwe nyuma, alafu nitawaleta hapa mbele. Ngoja magari yapite kwanza ili tujipange. Safi kabisa. Tanga Port ndio inapita hiyo, mamlaka ya bandari hao. Safi kabisa. Wenzetu wa Tanga UWASA na magari yao. Ay, safi kabisa. Safi safi. Naona magari mbalimbali. Da. Safi kabisa. Tanga UWASA mko vizuri. Magari ya kutosha kuonyesha kwamba kazi zinakwenda. Kazi ziendelee. Safi kabisa. Ay. Safi. Endelea kupita, endelea kupita. Wafanyakazi oye! Naomba tuje huku karibu na high table. Naomba tuje huku. Wakati magari yanaendelea, naomba tujipange. Tuje mbele ya jukwaa, tuje mbele ya hayo mahema. Ni kweli. Lakini vitu vingine navyo tuangalie. Kuna mechi zinaendelea, kama tutauharibu haitapendeza. DJ tupe mziki. DJ tupe mziki, matarumbeta wamezidiwa. Wafanyakazi naomba tutoke huko kando tuje hapa katikati kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba wafanyakazi kule mwisho, hasa wale ambao wako getini pale. Wale ambao tuko getini bandari, naomba turudi hivi. Naomba wafanyakazi tutoke huko. Naomba tuje tuimbe wimbo wa mshikamano. Naomba tutoke. Naomba tutoke, tutarudi. Walimu naomba tuje. Naomba tuje. Tutarudi, tutakaa. Naomba tuje. Naomba tuje tuimbe wimbo wa mshikamano. Naomba wafanyakazi tuje. Naomba tusaidiane, naomba tusaidiane, tuje wafanyakazi.
Tuijenge Tanzania, Tanzania ni ya kwako, Tanzania ni ya kwako, tuilinde nchi yetu, tuijenge Tanzania.
Aya, safi kabisa. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira yote mmeyatoa leo. Sijui huko kuna kinachokiendelea au mnayo mengi au kazi zimesimama. Aya, safi kabisa. TTCL nao wanasema tunakuja bwana.
Panda ngazi basi. Panda ngazi.
Aya, TANESCO wao tunaona mitambo hiyo. Aya, safi kabisa. Wacha we. Ndio wanakata hivyo umeme. Usipolipa tu. Safi kabisa. Lakini kuna luku siku hizi, sasa inakuwaje? Hayo ni matengenezo tu ya kawaida. Safi. Wako kwenye transformer. Wacha we. Huyo ndio yuko kwenye nguzo na ndio maana amefunga kamba ile kwamba yuko juu kwenye nguzo. Safi kabisa. Kazi yenu ni njema. Mungu aendelee kuwabariki.
Umoja wetu udumu, mshikamano uzidi, bila ya kusahau muungano wetu tena.
Naomba wote ambao tuko kando kule tuje. Haitako iko huku. Naomba tusimame.
Uniform yenu tunaijua. Naomba mje, naomba mje, naomba mje tujipange. Naomba wote tusimame tujipange vizuri. Naomba magari yaende. Ndio maana hatukuyataka magari makubwa huku ndani. Haya magari twende. Haya TANESCO twende. Safi kabisa. Blandina, karibuni kwa ajili ya wimbo wa mshikamano. Tusimame.
Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya shime tujiunge pamoja, haya shime tujiunge hatari. Mshikamano. Solidarity.
Asante, makofi na vigelegele.
Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka 2021 nasema maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee. Kauli mbiu hii ni mwendelezo wa kauli mbiu za awali zilizolenga kukuza ustawi wa wafanyakazi kwa kuhakikisha kuwa wanakuwa na maslahi bora zaidi na mishahara iliyoboreshwa zaidi ili kuleta tija na ufanisi mahali pa kazi, hatimaye kukuza pato la nchi kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa tayari nchi imeshafikia uchumi wa kati kabla ya muda uliotarajiwa, ni vyema sasa serikali ikapandisha mishahara na kuboresha maslahi ya wafanyakazi nchini. Matarajio ya wafanyakazi katika wakati huu tulionao ni kupata haki zilizoainishwa katika sheria na miongozo mbalimbali, kuboresha maslahi na kuweka mazingira bora na salama ya kufanya kazi kutoka kwa waajiri tangu mfanyakazi anapoajiriwa, akiwa kazini hadi kustaafu kwake. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya 2021 inatukumbusha kwamba katika mpango wa kuendeleza kukuza uchumi wa nchi, wafanyakazi tunalo jukumu kubwa la kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi. Hata hivyo, ili kuleta tija na ufanisi wa utekelezaji wa mipango iliyopo nchini, ni wakati sasa wafanyakazi wa nchi hii wathaminiwe na kutimiziwa haki zao za msingi za kisheria kwa mujibu wa taratibu za kazi. Aidha, kufuatia ongezeko la pato la nchi na kwa nia ya kuongeza ufanisi zaidi, ni muhimu wafanyakazi wakawekewa mazingira mazuri zaidi ya kazi na kuboreshewa maslahi yao kuendana na hali ya uchumi wa sasa. Kauli mbiu ya mwaka 2021, ndugu mgeni rasmi, iwe ni chachu kwa waajiri kutekeleza haki za wafanyakazi, kuweka mazingira salama ya kazi, kuboresha maslahi ya wafanyakazi, kupandisha viwango vya mishahara inayoendana na hali ya maisha ya sasa, na hatimaye kazi iendelee katika kukuza uchumi wa nchi.
Kutumia nafasi hii pia kipekee kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakina mama oye! Kwa kuamini kwamba anatuongoza taifa letu vizuri na kwa maangalizi mema na mema sana, kwa kuwa yeye ni mama anajali sana. Na naamini kabisa kuwa katika kipindi hiki chake cha uongozi wa nchi yetu, maslahi bora ya watumishi yataendelea kuboreshwa, kwani tayari wote tumeshaona kwamba ana nia njema ya kufanya hayo, na kupitia hotuba zake aliyotoa bungeni hivi karibuni imeonyesha matumaini. Ndugu wafanyakazi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutukinga na majanga mbalimbali kwetu hapa Tanga pamoja na nchi yetu kwa ujumla.
Tunaomba kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuendelee kusihi na kufuata ushauri mbalimbali, kwani Mungu anatukingia majanga mengi. Lakini ni vyema kuendelea kuchukua tahadhari za kiafya katika kujikinga kwenye ugonjwa huu wa Corona 19, na tuendelee kuwa salama kwa kuchukua hizi hatua. Serikali inaamini kuwa mfanyakazi mwenye afya njema ndiye anayeweza kuzalisha na kutoa huduma kwa wananchi. Na hivyo kutokana na hili basi ni muhimu kuchukua tahadhari wakati wote kujikinga na maradhi mbalimbali, ili jambo la msingi kabisa la kila mfanyakazi, ili tuweze kutimiza vyema malengo yetu ya kazi. Ndugu wafanyakazi, nimeona risala ya Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi wa TUCTA ambayo ina changamoto nyingi zilizotajwa pale ni 11, lakini ninafahamu kabisa kwamba hizi changamoto zinaendelea kufanyiwa kazi na zinaendelea kupungua hatua kwa hatua, na naamini kabisa baadhi ya changamoto ni za kisheria, na kwa jinsi hiyo zinabidi zifanyiwe kazi kwa hatua, na zingine zinaweza zikachukua muda, lakini inabidi tuwe na subira. Kwa jinsi hiyo, naomba kuchukua nafasi nitolee ufafanuzi katika maeneo machache. Kwanza, katika mishahara duni isiyokidhi mahitaji, ndugu wafanyakazi, katika eneo hili kulikuwa na swala la nyongeza za mishahara kwa mishahara midogo ya watumishi. Wote tunafahamu katika serikali hili linafanyiwa kazi, na kwa watumishi wa hoteli, shule binafsi, hospitali binafsi, viwanda na mashamba ya mikonge kama ilivyotajwa, ni kumekuwa na changamoto ya ongezeko. Kama tumefuatilia vizuri, ndugu wafanyakazi, hotuba ya bajeti ya Waziri wa Nchi, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ilielezwa kuwa nyongeza ya mishahara kwa mwaka ujao wa fedha zitatolewa, na naamini kabisa serikali itatoa. Tukivuta subira, tutavuta heri. Aidha, waajiri wote ambao hawalipi mishahara yao ambayo kwa kiwango cha chini imewekwa na sheria za serikali, ni vyema kuzingatia hili. Ninamtaka afisa kazi wa mkoa ambaye alishaongea hapa kabla yangu aweze kutembelea waajiri hawa wote na apate taarifa kwa kushirikiana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi kuhusu waajiri wote wanaokiuka maelekezo na kanuni hizi za kiwango cha kisheria cha mishahara kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo afisa kazi atalifanyia kazi hili na tumelichukua.
Na imani utekelezaji utakuwepo, kwani hotuba yako ni maelekezo. Sasa mama, sisi wafanyakazi wa Tanga tunakuomba utupelekee salamu zetu kwa mama yetu mpendwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wafanyakazi wa Tanga wanamkubali, wanampenda, wana imani naye, achape kazi, tuko pamoja naye kwa mvua na jua. Nao tunakushukuru sana kwa hotuba yako, tunakupenda pia. Asante sana.
Karibu Tanga, mkoa wetu, wakazi wake ni wakarimu, mkoa wenye fursa nyingi, twawakaribisheni wageni. Tunayo ardhi nzuri, safi Katika mkoa wetu, hali ya hewa nzuri na kutia kwa ufugaji mzuri wa kisasa. Katika kuunga mkono Tanzania yenye viwanda, ambapo mkoa wetu pia tunavyo viwanda.
Bahari ya Hindi na fukwe zake zinavutia, njoo utazame mandhari nzuri, pia uvuvi unafanyika.
Tanzania, karibuni katika mkoa wa Tanga. Tujenge mkoa wetu, tusonge mbele kwa pamoja. Fursa mkoani Tanga kwa maendeleo ya nchi.
Tanga tunayo bandari nzuri kurahisisha usafirishaji wa mizigo toka pande zote, hivyo kuweka fursa za ajira kwa wakazi wa mkoa wa Tanga na kukuza uchumi wa taifa.
Fursa ni kwako mwekezaji wa ndani na hata nje ya nchi, kuwekeza elimu na biashara, viwanda, kilimo na ufugaji.
Mkoa wetu unapendeza kwa vivutio tulivyo navyo. Njoo tazame mapango ya Amboni, ni kivutio Mungu katupatia. Tunayo hifadhi nzuri katika mkoa wetu, hifadhi ya Saadani inayovutia sana. Pia makumbusho ya urithi ni kivutio kizuri sana. Hivyo vyote ni